Cheza goalkeeper
Amecheza vizuri mlinda mlango, ule mpira ulikuwa si wa kuudaka, ni lazima ilikuwa kuupoza au kuupangua kwa jinsi ulivyokwenda, kwa sababu umedunda, na angesema aende kwa papara mikononi, basi ungekuta unamponyoka. Lakini hata hivyo wakati huo kulikuwa tayari na faulu imefanyika. Kwa hiyo alichofanya mlinda mlango ni kuupangua ule mpira kwa jinsi ulivyomwelenda au ulivyokwenda katika eneo lake.
chachezewa foul Kigi Makasi. Telela miminwa ndani kule, Mtama Kapama Nasro, ni free kick wanaipata vijana wa Ndanda Mtwara Kuchele, wana mlima mzito mpaka sasa wako nyuma kwa mabao 3-0.
Wamejaribu kuamka katika dakika hizi mbili na wakajaribu kufanya shambulizi kwa kutumia wing, na matokeo yake wamepata mpira huu wa adhabu ambao unapigwa kuelekea upande wa Yanga.
Kigi Makasi, Deogratias Munishi hajapata kashkash.
Kashkash hajazipata katika mchezo wa leo. Tunashuhudia labda ni shambulizi katika ambao mashambulizi wameyafanyia Ndanda. Hili ni la pili la maana, kwa sababu walifanya wakati mmoja shambulizi ambalo pia halikuzaa matunda, na hili ni la pili. Kwa hiyo kashkash hakuna katika dakika ya 35 ya kipindi hiki cha kwanza, ukilinganisha na mashambulizi ambayo wamefanya Yanga kwenye lango la timu ya Ndanda.
Nafasi hiyo sasa Tambwe,
Ni jinsi ambavyo Donald Ngoma amekwenda hewani na kuandika bao kama ulivyoshuhudia, amesafiri amekwenda juu, mpira wa kona ule kuandika bao la kwanza la Yanga katika dakika ya 4.
maajabu ya Tambwe hayo.
Alipiga shuti ndani ya box, ndani ya sebule ile, na jinsi ilivyokwenda ungelenga ule mpira kwenda chini. Ilikuwa moja ya nafasi nzuri ambazo Yanga kwa kweli katika mchezo huu wa leo dhidi ya Ndanda wametawala katika nafasi ya kiungo, na unaona ushambuliaji jinsi wanavyolishwa wachezaji. Wingi za Yanga zimetawala, zinacheza kote kote, kushoto, kulia, na wanaingiza jalo nzuri, wanawatengenezea washambuliaji. Kwa hiyo kumekuwa na utengenezaji mzuri wa nafasi kwa nafasi ambazo wamezipata, na kama watatulia kwa makini kuweza kuzitumia, kwa kweli wanaweza kupata matokeo mazuri mpaka kwenda katika dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza.
Juma Abdul Tambwe anamwekea Abdul, mimi ndani kule, nafasi hiyo Donald Dombe Ngoma, go go go! Mzimbabwe huyu anafunga bao la pili kwa Dar es Salaam Young Africans, bao lake la pili jioni ya leo, lakini ni bao lake la 7 msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kazi maridadi, kazi murwa, kazi sukari ya Juma Abdul Mnyamani. Alitazama Hamisi Jocelyn Tambwe akamwekea vizuri, akamimina ndani, wachezaji wote na goalkeeper akamshindwa kufanya maarifa. Ngoma akafanya kimzaha hivi akajaza kambani gozi lile.
Kwa kweli nimesema wing za Yanga zinafanya kazi, washambuliaji, wamaliziaji wa Yanga wanafanya kazi, na kama watachangamka au kuwa makini kuendelea kuzitumia nafasi, wanaweza kwenda dakika 45 na mavuno mazuri, na ndio matokeo haya yanaonekana wingi za Yanga jinsi wanavyocheza. Mpira umeingizwa kutoka wingi ya kulia, Donald Ngoma anakwenda, inatengenezwa ule mpira katika eneo la sebule, unamkuta anapenyeza tu kidogo na unajaa kuandika bao la pili. Ilikuwa ni bao la 37 kwa Yanga katika msimu huu, kwani amefunga Ngoma katika mabao ambayo ilikuwa Yanga walikuwa na mabao 35 mpaka kufikia leo. Kwa hiyo bao la ambalo alifunga Ngoma la kwanza likawa ni la 36, na hili la pili anafunga tena Ngoma linakuwa ni jumla ya bao la 37 kwa Yanga katika msimu huu wa 2016-17.
Alikuwa amestack ama ameganda katika mabao matano kwa muda mrefu hajafunga. Lakini leo naona yote mawili ameshatupia kambani. Donald Ngoma, Msuva, Abdul Niyonzima, Niyonzima tena
Walinzi wa Ndanda pembeni wanaonekana kama wamezidi, yani kama hawapo vile uwanjani, lakini wapo uwanjani, lakini kama hawapo jinsi wanavyocheza, na Yanga wameng'amua kwamba kupitia pembeni kuna wasaidia kwa jinsi ambavyo wachezaji au walinzi wa timu ya Ndanda jinsi walivyo wamepoza kwa kweli kwenye pande zote mbili, ukienda bawa la kushoto pia kwenye bawa la kulia, kote jinsi kulivyo kwa upande wa Ndanda kuna pwaya tofauti na nafasi katikati walinzi wake walivyo. Kwa hiyo wanawapa mwanya wachezaji wa Yanga, mawinga wa Yanga kuweza kupita wanavyotaka na kuingiza cross ambazo zinaleta madhara kwa upande wa timu yao.
yuko chini. Mwinyi Haji amechezewa foul.
Ni jinsi tukio la madhambi ambalo limefanyika na linawapa Yanga nafasi ya kupiga mpira wa adhabu.
Emmanuel ana mchezo mzuri jioni hii. Niyonzima, Makapu, Juma Abdul, Saidi Juma Makapu, Makapu, pasi ya kuchonganisha. Msuva anamtengea Juma Abdul, mimina mkwaju ndani kule. Emmanuel anamtengea nani? Niyonzima Haruna, Niyonzima, good save.
Moja ya shambulizi nzuri wanafanya Yanga, jinsi walivyotengeneza mpira. Mpigaji ni Onzima, anakwenda anapiga shuti nzuri na mlinda mlango Jeremiah naye anaonyesha umahiri wake wa Ndanda, anaukamata mpira na anauficha. Kwa hiyo mpigaji mshambuliaji ni Onzima anafanya vizuri, vile vile mlinda mlango naye anafanya vizuri, anaonyesha umahiri wake. Kwa hiyo kote jinsi mshambulizi ulivyofanyika na jinsi uokozi ulivyofanyika imekuwa ni ulinganisho sawa,
Emmanuel Martin ana futiboli nzuri jioni leo, yuko onside, onside. Tambwe! Yes! Bao la 9, anamkamata mchezaji mwenzake Simon Msuva. Sasa ni njano na kijani, ni drama, ni drama jioni ya leo. Amisi Jocelyn Tambwe anamwambia Msuva, sasa tunalingana kupachika mabao 9-9, bao la tatu kwa Yanga jioni.
na linakuwa ni bao la 38 kwa ujumla kwa Yanga katika msimu huu wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Na iwapo mechi ya Mtibwa na Majimaji kama bao halijapatikana kule, basi hili litakuwa ni bao la 264 katika msimu wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Lakini kama kuna bao lingine lilifungwa huko basi, lakini kama hakuna, hili litakuwa ni bao la 264 katika msimu. Kwa jinsi ilivyo, Tambwe anapata yellow card, anaonyeshwa kadi ya njano katika mchezo huu kutokana na jinsi alivyofunga bao na ushambuliaji wake. Ndanda wakiwa nyuma sasa, mabao ni 3 kwa Yanga, 0 kwa Ndanda, na hii ni kutokana na mchezo jinsi ulivyo, presha kubwa Yanga wanahitaji kushinda leo kuweza kupata matokeo mazuri, kuweza kupunguza pengo ambalo wako nalo dhidi ya wapinzani wao wa jadi Simba, ambao bila shaka watakwenda msimu mpya wa mwaka, yani kwa maana watakwenda mwaka mpya bado wakiwa kileleni, na Yanga wataendelea kuwa katika nafasi ya pili, lakini Yanga wanahitaji kupunguza pengo lile la nafasi kwa nafasi ya juu kati ya nafasi ya kwanza na nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Jinsi ambavyo amekwenda kushangilia Tambwe, kenda kwenye kibendera kile akakikanyaga na akakichomoa Kivunja kile, kwa hiyo amestahili kuonyeshwa kadi ya njano kama ambavyo mwamuzi amefanya jukumu lake.
Hamisi Jocelyn Tambwe, striker ambaye hana makuu, ukimuona kama mpolempole dimbani hivi anawinda winda, ukimupa tu upenyo. Bakari Mtama naye kadi ya njano. Rekodi zinaonesha katika mechi tano za ana kwa ana kati ya Ndanda na Yanga hakijawahi kutokea kipindi Yanga kafunga mabao matatu. Mechi ya mwisho ambayo kulikuwa na mabao mengi walifungana 2-2, ile ambayo Ndanda walitoa hisani wakihama kule na Ngwanda wakaja zao Dar es Salaam kwa uzalendo wao, walisema hivyo ili kuwapa nafasi Yanga. Ndio mechi pekee ambayo ilikuwa na mabao mengi. Sasa mpaka sasa matatu yameshafungwa, hata dakika 30 bado. Goalkeeper anatoa gloves zake, bila shaka amepata maumivu.
Amepata maumivu na anaonyesha kwamba